Akizungumza katika mkutano kwa mashehe na wanazuoni kuhusu athari za talaka, amesema kuongezeka kwa migogoro ya ndoa na talaka kunachangiwa na jamii kutokuwa na taaluma ya kisheria ya dini, hivyo ipo haja kupewa taaluma ya ndoa kabla ya kuoana.
Vipo vingi vinavyosababisha. Inawezekana kuna utandawazi, inawezekana watu tuishi hivi, inawezekana wenzetu wametuletea mila ambazo si za kwetu, si katika mafundisho ya dini.
Baadhi ya mashehe kutoka afisi ya Mufti ya Zanzibar wameeleza umuhimu kwa familia za wanandoa kuchunguzana na kujiridhisha kupitia vigezo vya dini kabla ya kutekeleza jukumu hilo muhimu ili kuepuka kutokea mivutano.
Waliochukua dhamana ya kuwaozesha mabinti zao, lakini na wale mashehe wanaokwenda katika mitaa kwa ajili ya kuozeshwa baada ya kuitwa na wale mawalii, wanatakiwa wawe waadilifu na wenye kutumia hekima sana, na kuna yale masharti ya kufata ili kumtambua kwamba walii ni nani, kwa sababu katika ndoa lazima tumpate walii, muolewa na muoaji na mashahidi wawili.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema wanandoa wengi wamekuwa wakisikiliza kasumba za watu wengine katika kutatua migogoro baina yao, hali inayosababisha kuvunjika kwa ndoa zao.
Imegundulikana kwamba watu wanaachana ovyo ovyo bila mpangilio maalum.
Mahakama zetu zimekuwa zinatoa talaka sana, kwa sababu wanawake wanakimbilia kule, kwa sababu wanapofika mahakamani kipindi hichi, hizi zama zetu tulizo nazo ni zama za uwazi. Ule uwazi umewapelekea wanawake kufahamu kwamba mimi nikienda mahakamani basi nitapewa talaka.
Nikiripoti Mwatima Abdallah, ZBC.